Asante sana. Kwanza tunawashukuru sana wanamichezo wote ndani ya wilaya ya Rungwe kwamba tumefikia hatua ya nusu fainali ambayo imemalizika siku ya hii leo kwa mchezo kati ya Rungwe Heroes ambao wamecheza na timu ya Magic. Na Rungwe Heroes amepata matokeo mazuri ya ushindi wa magoli 2-0 na anaingia fainali. Fainali itafanyika siku ya Jumamosi ambapo kutakuwepo na mchezo wa fainali kati ya vijana wa Ibabu dhidi ya vijana wa Rungwe Heroes. Kwa hiyo kwetu ni furaha kwa sababu mashindano yameanza yakiwa marefu sana. Tulianza kwenye vituo takribani 8 kutoka maeneo mbalimbali, Mpuguso, Ibabu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba katika vituo vyote ambavyo tulikuwepo na mashindano tulikuwa na timu mbalimbali, na kwa mwaka huu tumekuwa na mwaka wa kipekee. Tumealika timu kutoka Mbeya vijijini, tulikuwa na timu ya Itizi ilikuwepo hapa, lakini pia tulialika timu kutoka halmashauri ya Busokelo, timu ya Ikamba, zote zimeshiriki. Tunashukuru kwamba wananchi wameitikia kwa mwamko mkubwa sana mashindano haya, lakini ni wasihi na niwakaribishe sana kwenye mchezo wa fainali ambao utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mechi itaanza saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wote ambao wanatutazama kwa wakati huu na wote ambao wanaisikiliza sauti hii, tuwakaribishe sana kwenye mashindano ya Mwaiteleke Foundation ambapo tunaenda kufunga mashindano hayo. Lakini pia kuna mchezo wa mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu, mchezo huu utafanyika Ijumaa, kwa maana siku ya kesho ya tarehe 16 mwezi wa 8, ambapo kutakuwa na mchezo kati ya Magic dhidi ya Lang'ata. Kama ambavyo tumeweka wazi tangu awali, bingwa ataondoka na milioni 2, mshindi wa pili ataondoka na milioni 1, mshindi wa tatu ataondoka na 500,000. Kwa hiyo si haba, mechi ya kesho na yenyewe itakuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu kipo kitu ambacho timu zinaenda kugombania. Lakini pia kutakuwa na zawadi mbalimbali, kwa maana kutakuwa na mfungaji bora, kutakuwa na mchezaji bora, kutakuwa pia na mlinda mlango bora. Kwa hiyo tunategemea kuwa na tukio kubwa na wageni mbalimbali watakuwepo kwa ajili ya mashindano haya.